Umewahi kuomba ukiwa na msongo wa mawazo?
Have you tried to pray with depression?
Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako na kuinua na kutukuza Bwana.
Father, in the name of Jesus, I come in front of you. I raise you.
Shetani na kuvunja. Where have you? Shetani ameingiaje hujui?
Satan, I break you. You don't know when Satan came.
Baba, nasogea mbele zako, mimi ni mtoto wako, ninaomba rehema, unitakase Bwana.
Father, I come before you. I am your child. I pray for mercy.
Sauti zingine zinakwambia badilisha maombi, badilisha maombi, kuna uchawi hapo karibu, badilisha maombi huko ndani.
Sanctify me. Another voice telling you, change the prayer, change the prayer. There is a witchcraft close.
Baba, najitakasa kwa mamlaka niliyopewa,
Check. Oh Lord, I sanctify myself by the authority that has been given by Jesus.
nguvu za kichawi mlivyonizunguka kushoto na kulia.
All witchcraft powers that is covering me left and right.
Wewe una msongo wa mawazo,
You have a depression.
na ndio maana ni muhimu sana.
And that is why it is very important.
Kiwango cha juu cha maturity ni kutengeneza mfumo wa kiroho
The highest level of maturity is to create a system, a spiritual system,
ambao haukuondolei utulivu wako wa kiroho.
which will not remove your spiritual calmness.
Hapa ndio kina Paulo wanasema,
This is where Paul said,
je, ni nini kitakachonitenga na upendo wa Mungu Baba?
what can separate us from the love of our God?
Kwa nini? Kwa sababu wametengeneza mifumo ya kiroho
Because they have designed spiritual systems which are in them.
ambayo iko ndani yao. Wakiambiwa twende polisi, wanasema Bwana wa vita yuko na mimi, ataniokoa.
If they are told, let's go to the police station, they say, the Lord of hosts is with us. He will save me.
Tulienda pale wapi? Ni Ujerumani au wapi?
We went to Germany.
Tulikuwa Ujerumani, tukapitiliza siku moja.
We were in Germany. We overstayed for one day.
Kwa hiyo visa yetu ilikuwa inaisha jana, sisi tunaondoka kesho.
Our visa was ending yesterday. We are leaving tomorrow.
Kwa hiyo tumeenda zetu airport
We went to the airport
kama wasafiri.
like normal travelers.
Na ashukuriwe Mungu, hiyo siku tulienda mapema,
And we thank the Lord we went there early.
tukafanya kila kitu.
We did everything.
Sasa ndo tunataka tutoke sasa.
Now we want to go out.
Tumefika kwenye madirisha yale, wazungu wale
When we go to the immigration area, they check.
wakaangalia, wataka kunipigia mimi ndo wa kwanza.
They wanted to stamp on me. I was the first one.
Wakaangalia hivi, wakasema, sir, you have committed offense.
They checked. They said, sir,
Kai!
umefanya kosa.
Afadhali kosa neno dogo sana. Kwa mara ya kwanza nasikia you are offensed. Kai.
Kwa mara ya kwanza nimesikia umefanya,
Yani it's like wewe ni mtuhumiwa tayari.
you are already accused.
Sir, you have already committed an offense. I say, what offense, sir? I don't know. I say, you have overstayed one day.
Umekaa zaidi siku moja.
I say, so cha kwanza nilichowaza, ina maana ndo siondoki kwenye nchi tena.
Kwa hiyo nikasema, kwa hiyo the first thing I said, that means I will not go out of this country anymore.
Sio kwamba Mungu nifanyie mlango niondoke.
Not that God make a door for me to go out.
And I asked that man, so what am I supposed to do?
Nikamuuliza yule ndugu, natakiwa nifanye nini?
He said, you will wait for a police here. Israel naye amefika kwenye dirisha.
Pastor Israel was on the immigration.
Nikasema wasije wakampitisha yeye, mimi wakaniacha hapa.
They should not take him through and they leave me here.
Nikamgeukia nikamwambia mimi nimekamatwa huku na wewe jikamatishe kama vipi.
I looked at him, I told him, they've captured me. Make sure you're also captured.
Kumbe na yeye wanamwangalia kisawasawa.
They were checking him correctly.
You know what happened? They were very serious.
Walikuwa makini sana.
Wakaja kutuchukua mapolisi.
The police came.
Overstaying one day yo.
Kukaa siku moja zaidi.
Mimi nataka niwaambie hizi nchi mnazotaka muende, kama hauko mwaminifu usiende.
These countries you want to go, if you're not faithful, do not go.
Utafia gerezani mpaka babu zako wakakusahau.
You will die in prison day.
Swali langu mimi kichwani, natoka kwenye nchi au sitoki?
My question is, am I going out of this country or not?
Na nikawa nasema hivi, mimi tu waniachie hata wasiponiruhusu tena kuja huku, lakini waniachie nirudi nyumbani kwangu.
They should just leave me to go. If they do not want me to come back again, they just leave me so that I can go back home.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Wakatuchukua wakatufikisha.
They took us and we reached there.
Tumewekwa chini ya ulinzi.
We were under arrest.
Serious. Nisema jamaa wako serious, sisi tunaondoka nchini kwao.
These people are very serious.
Watukamata siku moja.
They are arresting us for only one day.
You know what they say?
Unajua walisema nini?
They said to us, all of you, you must accept you have commit an offense
Wakatuambia wote mnatakiwa mkubali kwamba mmefanya kosa la jinai
so you can find a lawyer. Aliposema lawyer nikasema kai.
ili muweze kutafuta mwanasheria. When they said a lawyer, I said Kai.
Yana waza tena huku Ujerumani natafutia mwanasheria wapi?
I say here in Germany, where do I get?
Nikamwambia Israeli kigumu, ikabidi Israeli aulize swali. So are we allowed to board or not?
Now Israel asked the question.
I said, you will be allowed. I said, no way. Lazima ukiri waandike pale.
Tukasema tukakubali kweli tumefanya kosa la jinai.
So, yes, yes sir, yes sir.
Ndio, ndio, ndio.
So kwa sababu tumeshajua ya kwamba mchakato wa kuendelea na ndege upo.
But after knowing that there is a process to go back to the plane, where will they get us when we have left the nation?
Watatupata wapi tukishaondoka? Wasema baadaye labda watakuuliza ujaze tena, sema hamna shida.
They will ask you to fill it again. We say no problem.
Kumbe hivi vitu vipo.
These things, they are there.
Ile scenario ilinifundisha kitu kikubwa sana.
That scenario taught me something very big.
Nataka nikuambie neno moja.
I want to tell you one word.
You must create a system in you that maintain calmness.
Ile utulivu.
You don't miss your calmness.
Haupotezi utulivu wako.
Kuna watu hapa kinachokutoa kwenye utulivu tu ni hujaambiwa I love you.
There are people here, they think that takes you out of your calmness. You have not been told that I love you.
Amen. Yaani unatembea mpaka umeshika tumbo namna hii.
You are walking, you are carrying your stomach like this.
Kwani ananichukuliaje?
How does he take me?
Yuko serious kweli?
Is he serious?
Hivi haya mahusiano ni serious?
Is this relationship serious?
Hii ndoa ni serious?
Is this marriage serious?
Yaani neno nini?
Just the word, nakupenda.
I love you. Unasahau kuna watu wametoka kwenye familia ambazo hawajawahi kuona hata baba na mama wameshikana mkono hivi.
You forget there are people who are coming from families, they've never seen their father and mothers holding hands like that.
Mbona mnaniangalia kama hamnioni?
Why are you looking like you're not seeing me?
Ndio uanze kumfundisha kwa mbali.
You should start teaching them from afar.
Because what makes people is their experience.
Kwa sababu kinachowatengeneza watu ni walioyapitia.
How they lived.
Jinsi waliishi.
Kwa hiyo aliyekuchumbia jaribu kuangalia ametokea tokeaje yani.
Now check your fiancé.
Hata sasa hivi watu waende makanisani kuabudu kwa sababu wana mambo magumu.
People do not go to churches to worship because they have tough things.
Hawana hela.
They do not have enough money.
Kwa hiyo akisikia kuna muujiza wa hela huku,
If they hear there is a miracle of money, they run. He will be a son to you.
anaposema nitakuwa uvuli kwako,
When he says, I will be a covering to you,
anamaanisha nitakukinga na mabaya, lakini pia nitahakikisha mwanangu una utulivu,
he means I will shield you with all bad things. I'll make sure, my son, you have enough calmness.
hautakuwa na depression. Yaani kuna mtu yuko hapa hata kwenye ibada
There is a person who is here in the service.
specifically namuongelea yeye, ana msongo wa mawazo, hana hela ya kusuka tu.
Namuongelea yeye mwenyewe. They are depressed because they do not have the money to plait their hairs.
Yaani mimi nahubiri hapa, yeye anawaza nywele zake.
Now I am preaching here. They are thinking about their hairs.
I say, I want to assure you, one among of the greatest achievement when you find God, he remove you from the realm of depression. Ukiona mtu amekazia huko kanisani usifikiri ana pepo.
Sometimes if you find someone who is angry in the church, don't think he is possessed.
Wala usimsemeshe mara mbili tatu, mwambie tu shalom.
Do not speak
Anavyokujibu mwambie amina.
to him once or twice. When they answer you, just say amen.
Usiingilie mambo ya watu, yatakuharibia.
Do not intervene to the things of people. They will destroy you.
Kuna saa unamsalimia mtu kwa furaha kabisa. Bwana asifiwe mtumishi.
Sometimes you greet someone joyfully.
Amen.
Praise the Lord, minister of God. They will say just amen.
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 Mtumishi, nimekusalimia vizuri, mbona umenibwekea?
Minister of God, I've just greeted you well.
Achana na hayo mengine, mwenzako ana msongo.
Leave those others apart. He is depressed.
Unataka aanze kukuelezea?
Do you want him to start explaining to you?
Ataanza kupigana na wewe.
He will start fighting you.
Maana kile kinachomsumbua kinatafuta mtu wa kumtwika.
Because that which is troubling him is looking for someone to be.
Wewe na kama hata mtwika Yesu atakutwika wewe kichwani.
If they will not give Jesus, they will give it you on your head.
Depression, stop your prayers.
Msongo wa mawazo unazuia maombi yako. Stop the arrows.
Don't just use prayer as a first aid.
Usitumie maombi tu kama huduma ya kwanza.
Make sure that you have achieved prayer to become a shield to your life.
Hakikisha umefikia kwamba umefanya maombi kuwa ngao kwenye maisha yako.
Mahali ambapo itakusababishia utulivu.
A place where it will cause you to be calm.